Sura ya 6 na ule mstari wa 10 anasema, maana shina moja la mabaya ya kila namna
Shina moja, chanzo kimoja cha mabaya ya kila namna,
ni kupenda fedha.
cha magonjwa ya kila, kwa sababu magonjwa ni mabaya. Shina moja, chanzo kimoja ni kupenda fedha. Kupenda kwa kunapotamkwa ni kule kutaka kuwa na fedha ambazo ziko nje ya mfumo na utaratibu na mnyororo wa kuzifikia, kwa sababu fedha hazitafutwi. Fedha unafanya kazi, zinaanza kukutafuta. Na ndio maana waliofanya kazi tarehe 5, 6, 10, 15, 20 wenyewe wanakuwa wamemaliza, afu mwisho wa siku fedha yenyewe ndio itaanza kutafuta akaunti yao iko wapi. Itaanza kutafuta akaunti yao iko wapi. Fedha mwisho wa siku atakuta tu tarehe 25, tarehe 30 fedha iko kwenye akaunti. Yeye alifanya kazi akamaliza. Fedha haiji na hata hamuipati mlio na shida nayo sana. Hebu mwambie jirani yako, na Mungu, mchungaji anasema una shida sana na hela, ndio maana huipati. Wanaoipata sio wale wenye shida nayo sana, ni wale wanaofanya kazi tu, pesa itawatafuta. Unajua, kwa sababu una shida nayo sana, na ndio maana na kazi unalipua, kwa sababu wewe huangalii kazi, unaangalia pesa. Unaangalia kitu ambacho kinaweza kikaleta pesa haraka haraka, na wala sio kitu kinachoweza kitu ambacho ulitakiwa kukifanya sawa sawa. Pesa wote ni ambao hampati pesa, mna shida na pesa. Pesa haiji yenyewe, pesa inaletwa na kazi. Ungekuwa uwe na shida na kazi, mnalipua kazi kwa sababu una shida na pesa. Yaani wewe unachoangalia ni uwezekano wa kupata pesa. Shida moja la mabaya ni mtu kupenda mabaya ya kila namna, ni mtu kupenda fedha. Kupenda sio kupenda kazi. Unapenda fedha. Yaani wewe shida yako ni pesa. Leo niingize 4,000, leo niingize 20,000, leo ni yaani wewe pesa, sio kazi. Sio kazi hii. Bwana atatukukaje? Wanadamu wengine watashukuruje? Watajifunzaje? Watasikiaje raha wakati mimi nafanya kazi hii? Wewe shida yako sio kazi, shida yako ni pesa. Sasa pesa yenyewe sio pesa. Pesa ile ulio na shida nayo ile ni vichomi, ni vidonda vya tumbo. Ile pesa ni kulogwa. Ile pesa ni kulogwa. Una shida na kulogwa. Una shida na kuumwa tumbo, una shida na kuumwa kichwa, una shida na kuumwa macho kutumia miwani, una shida na kuumwa meno. Haijalishi meno umerogwa, umerithi, umefanyaje, yani uko liko rithi. Na wenyewe walikuwa na shida kweli na hela, walikuwa na shida kweli na kupata vitu ambavyo hawajavitaabikia kwa njia ambazo hawajavitaabikia. Mimi nikwambie, vitu ukipita kwenye mfumo uliotakiwa upite, vitu utavikuta tu. Vitu vitakujia tu, mali zitakujia. Mali ni kitu ambacho hakitakiwi kiwe kinakuvuruga wewe katika yale ambayo ulitakiwa kuyafanya, ikiwemo kukaa katika ibada. Haleluya. Malizia hiyo, malizia hapo, malizia hapo, malizia hapo, malizia hapo. 21.
Maana shina moja la mabaya ya kila namna
Na mbaya ya kila namna ni kupenda fedha,
ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo
ambayo wengine hali wakitamani sana hiyo fedha,
wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi.
hawaelewi kabisa kuhusu ibada na Mungu. Hata wakiwepo kwenye ibada wanaona wanacheleweshwa, Wameingizwa hasara, sasa wamefarakana na imani, mwisho wa yote wamejichoma na maumivu mengi. Yaani kitendo cha kutokuelewa kanisani, kutokuelewa kinachoendelea kwenye ibada. Usizani unapokwenda huko nje unaenda kuwini, unapokwenda huko nje unaenda kujichoma na maumivu mengi. Mimi ninachowaambia, tumekimbia na kupatikana hapa mchana wa leo na siku kadha wa kadha tunazokuwepo hapa, ni kwa sababu huko nje tumekimbia vichomi, tumekimbia vinavyochoma. Kwa hiyo usiwe hapa tena roho ukaipeleka kule. Amen. Sehemu kubwa ya magonjwa kubwa unayoijua wewe kubwa, wamekuroga, walipopitia kichwa kilivurugika. Ndio maana nimeshawaambia mara kadhaa, nenda Ulaya wachawi hawafiki. Kwa nini wazungu hawarogi sana? Kwa nini hawarogwi? Kwa nini hawarogi sana? Kwa nini watu wenye mali sana, wenye vyeo fulani hawarogi wazungu? Kwani wachawi wana, lakini mawazo mbio. We shida yako ni palipo na hela, sio palipo na kazi iliyo na inayopelekea wewe kichwa kitulie, moyo utulie. Na hii ni kwa sababu shida yenu kubwa ni kutaka vitu walivyo navyo watu na wewe uwe navyo. Wakati wewe kitu kilicho muhimu kwenye maisha yako ni kula na kufanya ibada. Kula na kufanya ibada. Nataka niwaambie, ndio maana tunakusanyika kwenye ibada kama hivi, kwa sababu tunakusanyika.